Nyinyi mnaniambia bado. Nani anaweza akaja hapa akaniambia kwa nini bado?
Nadhani si mara ya kwanza tamko kutamka kwamba twende soko jipya, lakini inatokea kwa bahati mbaya, inatulazimu tunarudi hapa mahala ambapo kiukweli kama ni hatarishi. Kiukweli kinachotushinda kwenda kule ni mazingira ya biashara, kibiashara. Biashara inahitaji wateja. Hata hapo ukiangalia kwa haraka haraka utaona kuna idadi kubwa tofauti na kule ambapo kule leo ni siku ya soko tu. Siku nyingine kule kuna kuwepo na watu lakini kidogo ambao hawakizi mahitaji ya msingi ya wafanyabiashara ambao ni kuuza. Na hasa ukizingatia kwamba sisi mitaji yetu ni midogo, inatulazimu lazima tuuze leo ili tupate pesa na faida kidogo ya kujikimu, na angalau kama umekopa labda urejeshe karejesho. Lakini unapoenda kufanya biashara mazingira kama yale ambayo huwezi kuuza kutokana na kuwepo na wateja kidogo, inahatarisha na wakati fulani inatulazimu sisi bila hata kupenda kurudi hapa, kitu ambacho sisi wenyewe vile vile si kwamba tunapenda, tunalazimika bila kupenda. Kama ungekuwa na uwezekano labda serikali ingetengeneza mazingira ya soko maeneo ya karibu hapa, ingependeza zaidi.
Naitwa Athmani Njama, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Bunju B. Kiukweli kabisa maneno waliyosema wafanya biashara ni kweli. Jiografia yetu ya Bunju B na liliko soko kule kidogo ni mbali kwa mazingira yalivyo. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, vipo vitu ambavyo vingeweza pengine kuleta chachu ili wafanyabiashara waweze kwenda sokoni. Kwa bahati mbaya wanapopata hizi fursa, hata hapa nimesikitika sana kwamba nafasi uliyoitoa ili wafanyabiashara wazungumze nini kifanyike, unakuta wengi wanakuwa wako nyuma nyuma. Walikuwa na wazo moja na mimi wamenijia, tumekaa pamoja na baadhi ya viongozi wa hili soko la hapa kwamba unaonaje mwenyekiti tukawa na soko mjinga katika Bunju B hapa, kwa sababu katika plani za halmashauri ya manispaa ya Kinondoni katika mikakati ya kuondoa foleni Dar es Salaam ni kwamba lile soko letu la Bunju kwa sababu liko mwanzo wa kuingia Dar es Salaam, wana lengo kwamba fuso zile ambazo zinapeleka bidhaa Tandale, Mabibo, Ilala na maeneo mengine washushe bidhaa pale. Kwa hiyo soko letu lile itakuwa ni soko la jumla. Sasa kwa kuwa lile ni soko la jumla na watakuwa wafanyabiashara wadogo wadogo wapo, lakini hapa Bunju B sasa litafutwe eneo na wao wako tayari kutafuta nyumba hata milioni 30, 20, 50, eneo ambalo linafanana na hapa. Wao watachangishana na wataweza kununua na litasimamiwa na serikali, na yale mapato ambayo yatatokana na vile vizimba ambavyo vimewekwa na serikali, wao wako tayari kuhakikisha kwamba wako sambamba na serikali ili kuweza kupata soko mjinga ambalo litaendana na mahitaji ya wakazi wa hapa Bunju B. Moja ya vitu ambavyo pia itafanya soko letu liwe na chachu na watu kukimbilia kule sokoni ni stendi. Kuwa na stendi ambayo ni ya kisasa kama vile ilivyo makumbusho na mawasiliano. Kama kutakuwa na stendi nzuri, mabasi haya yanayotoka Bagamoyo yakaishia pale na yanatoka makumbusho na maeneo mengine yakaishia pale, ni moja ya kufanya hata soko letu likawa limechangamka vizuri sana.
Kwa sababu niko na mkurugenzi, namuelekeza mambo yafuatayo. Kwanza, machinga hawatatoka hapa. Na kwa hiyo hii nisikilizeni. Na kwa hiyo hii nimeifuta mimi mwenyewe. Iliandikwa na afisa wetu wa biashara, na mimi narudia kusisitiza, nimeifuta. Mbili, naagiza kuanzia sasa hivi manispaa, tafuteni eneo linalofaa kwa machinga kwa makubaliano nao hapa karibu. Najua hapa nyuma mtaa wa Mnadani kuna eneo, kweli si kweli? Tukilifidia hilo tukalichukua, mko tayari kwenda? Lakini wote mnajua hilo eneo lina changamoto ya maji, kweli si kweli?
Kwa hiyo tutengeneze miundombinu, tulirekebishe, lifae, mkakae pale, si ndio? Sawa sawa? Tumekubaliana? Sasa mimi naondoka. Naondoka hapa saizi, naenda kulitembelea eneo la Mnadani. Na naondoka na mkurugenzi na mtunza hazina wa manispaa. Tumeelewana? Tunaenda kuliangalia, tukikubaliana tukaona linafaa, litaingia kwenye utaratibu, litafidiwa na tutalitengenezea utaratibu wa kulitengeneza kuwa soko. Soko hilo halitaitwa soko mjinga, litaitwa soko la machinga. Na huo ndio utakuwa utekelezaji wa ahadi ya Mheshimiwa Rais aliyoitoa hapa wakati anaomba kura za wananchi wa Bunju na Mabwepande.
Mimi ni kiunganishi, kiungo muhimu kwa Tanzania, Afrika Mashariki na China.
China?
Yes, kwa zaidi ya miaka 10 umenituma China, nimekubebea mzigo na bidhaa zako. Naitwa GNM Cargo. Tuma pesa moja kwa moja kwa supplier China, halafu GNM Cargo tutaukagua mzigo kwa niaba yako. Tutahakikisha kiasi ulichotuma kinaendana na mzigo tunaosafirisha. Tunaupakia mzigo na kuufikisha popote Tanzania na Afrika ya Mashariki kwa usalama na uaminifu. Tupo Msimbazi Street, Dar es Salaam, opposite na Azania Bank, ghorofa ya 3, au tupigie kupitia 0677 066 551. Email info@gnmtrading.com. GNM Cargo, we voyage your dream.